Na kuipongeza serikali kwa juhudi na mambo mengi ambayo inaendelea kuifanya chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunaishauri serikali kwa mambo yafuatayo. Kwanza, ushirikishaji wa vijana kwenye miradi ya kimaendeleo, miradi ya afya, elimu na hata barabara. Umoja wa vijana ama vijana wa Kitanzania wapo wengi ambao wana fani mbalimbali ambazo wanaweza kupata ajira ndogo ndogo ama vibarua katika miradi hii. Kwa hiyo tunaiomba na kuishauri serikali iwashirikishe vijana hawa kwenye miradi hiyo ya kimaendeleo. Lakini pia tunaishauri serikali kuendelea kuwaamini vijana kwenye nafasi mbalimbali, kwa maana vijana ni wengi na wapo nje ambao wamesoma na wana fani mbalimbali, taaluma mbalimbali, lakini hawana ajira. Tuendelee kuwaamini vijana hawa na kuwapa nyadhifa mbalimbali ama za kuteuliwa au pale wanapoomba nafasi za ajira mbalimbali za kiserikali. Lakini pia sisi kama umoja wa vijana tunafahamu kuna changamoto nyingi kwenye maeneo yetu, na changamoto hizi kuna baadhi ya watu wanatujaribu Chama cha Mapinduzi ama wanaijaribu jumuiya ya umoja wa vijana. Tunawaomba wale wote ambao wanajaribu kuitumia jumuiya ya umoja wa vijana kwa maslahi yao binafsi waache mara moja, kwa sababu sisi hatupo kwa maslahi binafsi, tupo kwa maslahi ya chama na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi, wale wote ambao wanajaribu kututumia vijana ama kuwatishia viongozi wa chama ama viongozi wote, aidha wabunge walioko majumboni na wapo madarakani kwa wakati huu, waache mara moja, kwa maana umoja wa vijana hatutavumilia hayo yote. Waache viongozi hao wafanye kazi, lakini kama kuna mapungufu wasubiri 25 watafanya maamuzi. CCM oye! CCM safi! Na mwisho kabisa niendelee kumpongeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana sisi kama umoja wa vijana hivi karibuni yeye akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na kamati yake kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Tanzania ilimteua ndugu yetu Fakii Lulandala kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Tanzania. Tunampongeza sana na tunamshukuru sana, kwa maana jumuiya hii imekaa muda kidogo bila kuwa na katibu mkuu. Na sisi Umoja wa Vijana mkoa wa Lindi tupo tayari kufanya naye kazi kaka yetu Fakii Lulandala usiku na mchana, kwa maana Mama Samia amemwamini na sisi tunamwamini maradufu. CCM oye! Baada ya kusema hayo, niendelee kuwaomba viongozi wenzangu tufanye kazi kwa upendo, tufanye kazi na viongozi wenzetu wa ngazi ya chini.